Naona leo furaha kama zote
Lazima tufurahi kwa sababu ni muda sana timu yetu tulikuwa tujascore goli tatu.
na mpira mwingi.
Na mpige, yani mpira tumepiga mwingi, yani kama pasi 600 kasoro hivi. Si umeona Ngoma alikuwa anapiga pasi hadi anazunguka hivi.
Acha bwana.
Umeona Mzamiru Eji Menja lakini kakata upepo pale akamiko nje. Sio mchezo.
Wewe unahisi Azam waliingia kwa mfumo wa kumtafutia Feisal goli ama ni nini?
Of course yes. Waliingia wale Azam kwa kumtafutia Feisal ili ascore ili aongoze. Hasa walishindwa ku maintain ili wacheze football ili wapate matokeo. Mwisho wa siku imewagharimu. Mwisho wa siku imewagharimu, wamepoteza hizi. Lakini sisi tulikuwa tunataka kiukweli, kwa sababu furaha yetu sisi tulitaka tuhamishie kwa bwana Azam, lakini tulikuwa tunataka tumfunge ila Feisal ascore magoli ili kwamba kiatu akichukue. Sasa ameshindwa. Ndio maana sisi tulikuwa si game yetu plan kipindi cha kwanza, sisi tuliingia kwamba tuoneshe kwamba Azam sisi ni wakubwa kuliko nyie. Lakini tumeona ameshindwa kutufunga, sisi tumeingia game ya pili, kipindi cha pili game yetu plan tumewafunga. Safi tu yani.
Kwa maana mpaka sasa hivi tunasema bado timu ya Azam iko chini, yani inamaanisha ni ndogo kama timu zingine ama
Yaani kikweli timu ya Azam ni ndogo. Ni ndogo mno kwa sababu ni timu ambayo unaona kabisa yani hawana ile mentality ya kutafuta labda mshindi wa pili au ubingwa, kwa sababu timu kama Azam, sisi Simba tunaanza kupata upepo mapema. Kwa hiyo tulitegemea kwamba Azam atakuwa mbio kukimbizana na Yanga. Kashindwa, kashindwa. Hadi nafasi ya pili yenyewe kuitetea anashindwa. Umeona? Mpaka sisi tunatoka huko tunajikokota, mwisho wa siku hivi tunakuja. Sisi nafasi ya pili tunaenda kuichukua. Hata ubingwa tunaweza kuchukua kwa sababu Yanga bado ana mechi mkononi. Bado hajacheza mechi zake. Hawezi kumsema eti ni bingwa wakati hajacheza mechi.
nataka kusema kwamba ubingwa bado mnautaka?
Bingwa bado tunautaka. Kwani watu zidi pointi ngapi?
Acha bana, acha bana.
Yanga watu zidi pointi ngapi?
Kweli kama mnautaka?
Watu zidi pointi ngapi Yanga?
Wewe kama mkubwa ubingwa mnautaka?
Watu zidi pointi ngapi? Kwani wamemaliza mechi zao?
Blaza, blaza, Yanga blaza umewaona lakini vizuri.
Wamemaliza? Nakuuliza wewe bwana mtangazaji, wamemaliza mechi zao?
Hawajamaliza.
Sasa wamecheza? Wakipoteza mechi moja.
Na kwa mpira ule pale kweli mnaweza mkachukua.
Usiona pira la Mgunda lile. Anakwambia boli litembee. Boli litembee.
Na alikuwa hana wasiwasi kule benchi.
Sababu Mgunda yeye si Mtanzania, anaelewa. Mgunda anaelewa kwamba wachezaji ni wape nini.
Na inaonekana anamkubali sana Barua, hata kama alikuwa anakosa kule alikuwa ana fly tu kwa sababu anajua kijana anatekeleza majukumu.
Yes, Mgunda unajua mpira wa vijana Tanzania. Yaani Mgunda tutasema ni kama baba. Ndio kawazalisha vijana wengi. Kwa Mgunda anaamini sana vijana. Kwa hata barua ile kipindi cha kwanza alikuwa anakosea, lakini Mgunda akamwambia tulia, jiamini, wewe uwezo unao. Kipindi cha pili anakuja dogo katulia, kaonesha mpira hivyo.
Sasa kwa mantiki hiyo msimu ujao tusisajili sasa, ama wewe unasemaje?
Msimu ujao la kusajili lazima kwa sababu tunaenda Champions League. Alafu kuna mashindano tofauti tofauti. Sema mimi nawapa ushauri viongozi. Kwa ndani sasa hivi tusisajili kwa sababu tuna wachezaji wengi tena wazuri. Yaani ni kuwapa tu ile mentality kwamba kucheza, lakini wachezaji wako vizuri wa ndani. Sisi ambao tunataka tusajili tu ni wachezaji wa nje. Tunataka tusajili wachezaji wa nje wenye uwezo, hata wachezaji watano wenye uwezo kwamba wakija wanachukua namba. Sio kwamba tusajili kama tulivyosajili ili dirisha wakina Jobe wanatoka huko wanakuja wanakimbia kimbia uwanjani. Usajili hivyo hatutaki. Lakini kwa ndani kwa sasa hivi tusisajili. Tutafute tu wachezaji wawili. Kama nilisikia sasa hivi kwenye tetesi kwamba ule dogo wa Coast nani yule, anaitwa nani, somebody nani yule? Beki namba ngapi yule? Yule Simba kwa anamhitaji yule beki mzuri sana. Anaweza kaleta chachu pale kwenye nani back 4 pale na back 5. Yeah.